Mkristo ni mtu, sio wa kulialia tu. Hata tunapokuja hapa kwenye maombi sio kulialia tu. Niliwaambia siku ile, sio kulialia tu mahitaji tulionayo. Haya hata ukilia upewe, utapewa, utapewa, wewe bado ni muombaji tu. Unaona? Hatulilii tu, lakini tuna malengo ambayo tunayatimiza ndani ya Ukristo wetu. Usilie, usiwe mdhaifu, usiwe mwishiwa. Simama imara. Ukifuata ndugu wote waliosimama imara, mimi nimetiwa moyo sana. Imara. Unaweza ukatikiswa hapa, tunaimba na wewe vizuri, mimi nakaa kiti kikubwa pale, ikatikiswa nisikikalie kiti kile mwezi mzima, miezi mitano, miezi mingapi, nisikione tena. Lakini kule watakakonipeleka, nitaenda salama, niko imara. Niko imara. Hii kunaweza kukaa nikakiacha kuikalia hapa. Nimetupa, nimepelekwa juu, nitabaki imara. Unabaki imara. Niko nafikiria maisha yangu, nimwamini Yesu nikiwa miaka michache sana. Nimwamini Yesu zamani, ni kijana. Nashangaa Yesu ni mwaminifu. Kulea tu. Miaka 10 inapita, anakulea tu. Miaka 20 inapita, anakulea tu. Mpaka ninapojisikia umri mzito hivi, nafurahi sana, sema kwa Yesu, kumbe ni kweli Bwana. Si kwamba tutashindwa njiani, hapana. Hatukupewa imani ya kuishia njiani, haipo hiyo. Imani ya kudumu na kuingia kwenye malengo. Utasema, unasema hivyo, unajuaje bado mzima unaweza kujaribiwa ukanywa pombe? Pombe paka we uinywe yote, ukibakisha utaniletea. Kabla hujaibakisha sinywi. Napita nasonga mbele. Umri wangu nafurahi.